Yeah, mimi ni gmore, sitaji dozi NESI Sofia kinicheki napona kwa machozi. Txpopo anajidai ananunua panado, mimi naenda hospital ndo maana niko bado. Umeteka roho zetu bila dawa wala sindano.
Hivi tunaenda huku au tunaenda huku?
Ah, mimi nimechoka bwana.
Kwani unachoka mapema hivyo? Ndio kwanza tu nyumba ya tatu. Itabidi tuzunguke ili watu wajue hospitali yetu tupate wateja. Hivi toka tuzunguke zunguke.
Kwanza mia nani kuongea?
Ni zamu yako kuongea, mimi nishaongea sana.
Haya, sawa.
Oh, minus, minus, Sofia, dawa zako ni tabasamu na macho ya huruma. Oh, minus, minus, wandoto nikija na vidonda natoka na mapenzi.
So, unapenda kukaa kati mdogo wangu. Kwani gmore vipi, mbona leo kama umenuna ndugu yangu? Vipi bwana?
Ah, zamoo anazingua kinoma mwanangu.
Kashafanyaje?
Yaani eti hela yake ameweka chini ya Biblia, amehifadhi hela yake chini ya Biblia. Asubuhi anaamka anakuja kunidai mimi. Sasa anashindwa Biblia kuna watu wengi, kuna Wakorinto, kuna sijui Yuda msaliti, wanaweza wakawa wamechukua na eti tunaishi wawili kwa sababu tunaishi wawili, eti ndo ananiambia eti wewe ndo umechukua hela, amekurupuka mimi hata
Hapo sahihi. Alikurupuka. Mngejaribu kuuliza uliza mule wa Filipi, wa Kolobothayo.
Si unaona mwanangu, yaani wewe ndo rafiki yangu wa ukweli mwanangu.
Wapo.
Yaani wewe rafiki wetu sisi hauwezi ukafa kwa sababu sisi tunaelewana. Unaona?
Sahihi.
Wakorinto ndo wamechukua hela, Wafilipi ya kanisani, hela amechukua Yuda au Wakorinto, nadaiwa mimi.
Basi basi hatukuelewana. Basi huyu anajua kama sio Yuda basi atakuwa Yakobo.
Eh. Kwa hiyo ndo maana unaona hapa nimenuna. Kwa hiyo zamoo anazingua.
Sasa hii ndio maana.
Nilienda hospitali na mafua ya kawaida, kakutana na mrembo, moyo kachanganyikiwa. NJ Sofia nisioroho na mwili, aliponitazama presha ikapanda juu kidogo.
Yaani blaza, hapa nilikuwa nawaza hapa baada ya kunywa hizi juisi tuenzetu tukaulizie bei za magari.
Hiyo inakuwa imekaa vizuri, lakini sasa tungepata suti ndio ingependeza.
Suti za nini? Tunaenda tunaulizia tu bei ili Land Cruiser shilingi ngapi? Anatuambia bilioni 8 za Kimarekani. Sisi kwani tuna shida gani? Mteja mfalme hata kama tununui.
Haya, mara papo ametuganda, hela tunayo sasa. Hela tunayo.
Kama wanakopesha sawa.
Habari zenu.
Salama.
Salama.
Kwa majina naitwa NESI Sofia, natokea pale hospitali ya Mitano Tena.
Habari zenu?
Ah, salama.
Salama.
Kwa jina langu naitwa Daktari Akili, natokea pale hospitali ya Mitano Tena.
Sawa, asante sana.
Inaonekana ni hospitali ya kiserikali, mitano tena.
Mitano Tena hii ni hospitali mpya.
Sawa. Kumbe hiyo hospitali ni mpya.
Ndiyo, ni mpya
Imeanzishwa siku hizi za hivi karibuni.
ya hivi karibuni.
Ndio maana hilo jina silijui. Ndio Mitano Tena ndio hospitali gani hiyo?
Mimi nasikia kwenye serikali tu mitano tena mita, kumbe ni hospitali zipo bwana. Za mitano tena.
Basi sawa, hamna shida. Kwa hiyo mlikuwa mna
Tunawakaribisha kwenye hospitali yetu ya Mitano Tena. Tunatoa semina mbalimbali, kwa mfano kujua afya yako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, siku yote mnaweza mkaja.
Sawa, sisi tutakuja.
Karibuni sana, ushauri bure. Sisi tunaenda.
Sawa, asante sana.
Mapenzi haya si ya famasi, tunataka moyo wako, si dozi za bahati.
Tunakuja.
Zamoo na Roya wanapenda kwa mchongo, sisi tunauma kweli, tunauma kwa moyo. Yeah. Mimi nilimeza dawa bila kufika kwa daktari, nikapata tumbo joto hadi nikapiga selfie. Sofia nisaidie, gmore ananizingua kila nikienda reception, anakana kungoza. Roya, mapenzi yetu ni promo tu, Roya maisha ya chongo tuna enjoy tu, lakini huyo gmore anafanya kweli na txpopo yuko busy na paniki. Umeteka roho zetu bila dawa wala sindano.
Oya oya.
Oa taxi.
Teknolojia kama kawaida mwana.
Vipi hapo kaka? Kama kawaida.
Saa.
Sasa mwanangu.
Oya.
Mwanangu hapa juzi kati nilikuwa naumwa kidogo nikaingia hospitali. Kuna hospitali fulani amekianzisha hapo kati hapo kinaitwa Mitano Tena mwanangu.
Ah, nakisikia mitano tena hospitali.
Mwanangu nakuchana. Nimefika pale mwanangu nilikuwa naumwa kweli. Ila nilivyomuona tu yule nesi mwanangu. Nikapona mwanangu.
Kwamba ndio niambie kuna hicho chombo.
Bigi.
Nesi
Yule mtoto ukimwangalia tu yani hata kama wewe mwenyewe ulikuwa unaumwa pale. Brother unapona, unapona. Hamna ugonjwa.
anashughulika na hospitali au mochwari?
Yupo hospitali pale.
No.
Mzuri kiti.
Blaza, hapo kati tu, hapo kati tu hapo.
Kwa sasa umesema siumwi sasa. Shida siumwi.
Blaza, sikia, nikuelekeze kwanza uende. Yaani hata kama umwi pale ukifika pale utaomba dawa unywe.
Kwa pale mimi nikifika Kiingereza kinahusika.
Azee, yani ze yes no bila D mbili blaza.
Hilo limeisha. Nurses kwa Kiswahili, kwa Kiingereza doctor.
Umeua mwanangu.
Kiingereza kimelala.
Hebu ingia piga zile yes no.
Baridi basi.
Umeteka roho zetu bila dawa wala sindano. Mapenzi haya si ya famasi, tunataka moyo wako, si dozi za bahati. Zamoo na Roya wanapenda kwa chombo, sisi tunaumwa kweli.
Yo, yo, asante Mungu kila siku unayotuongezea. Ni wazi kabisa kuwa unatupendelea. Kama makosa mbona dele tunakukosea. Upendo wako kwetu ni mkubwa, nashindwa kuelezea. Viumbe wako wanaishi kwa visasi, kuoneshana love and peace hawataki. Dunia ingetawaliwa na mioyo safi, huenda kusingekuwa na mapolisi na risasi. Ndugu moja kwa mwingine tu mapenzi sana. Ehe, kama kawaida.
Kama kawaida. Nimetoka kule mwanangu nasikia michano. Anaichana huyu nani ndugu yangu?
Mimi hapa.
Sema nini mwanangu? Unajua kinoma mwanangu. Oa. Sasa sikia, sogea nikupe madini.
Ah, mwanangu wewe unapenda kukaa mpaka ukae kati rafiki yangu, usingekaa pembeni.
Ah, wewe una gubu ndugu yako huyu. Ilikuwaje kwa rafiki yako sasa?
Achana naye huyo, ushamzoea.
Bwana, una gubu wewe una. Kwa nini kika katikati pana nini? Sema nini, achana nayo mwanangu. Mimi katika tathmini zangu nimegundua kitu mwanangu. Kuna madini nataka niwape mwanangu. Unajua kutafuta demu wa kishua haina utofauti kabisa mwanangu na kutafuta ajira.
Alafu kweli unajua kweli kwa sababu ukiwa na demu ukitafuta demu akishua haina tofauti kabisa na kutafuta kazi.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hapo ukiwa na demu wa kishua si anakuonga na kukupa hela.
Ndio.
Umeelewa? Na ukiajiriwa unapata hela.
Unapata hela. Ndio.
Kwa hiyo kutafuta demu wa kishua ni sawa tu na kutafuta ajira.
Lakini Lakini unasema wewe hauyafanyi kabisa. Yule demu wako sio wa kishua, amekuja geto, tukamwambia wewe ajisikie kama upo nyumbani. Yeye ameondoka, amevunja mpaka na kibubu kaondoka nacho.
Afu mwanangu namtafuta mwanangu, oh yule demu ule.
Eh.
Oh kwanza wangu umenikumbusha, au tuondoke tukamtafute yule.
Tuondoke mwanangu.
Sema mazingira anayokaa mwanangu yule demu ina michulo. Mazingira aliyokuwa anakaa yule demu hajanielekeza mwanangu. Hapa sema nini? Si wanaume, tuingie mtaani.
Tukimka
Tutakapompata popote avunje kibubu she tumwache she, kweli
hilo jambo
Hilo limeisha.
inawezekanaje mwanangu? Uongo, umeona?
Limeisha wanangu, hilo limeisha.
Uongo, tuondoke. Oh, tuende tukamtafuta yule demu. Kwa sababu haiwezekani demu aje abomoe kibubu afu tumwache, tunaishije pale
yaani huo uhakika.
Sasa sikilizeni wanangu, sema nini?
home? Oh.
Mimi ngoja nigeuke maana kipengele mara moja hapo.
One time uongo.
Mimi baadaye tutasomana. Sema nyewe mkamtafuteni yule mama.
Fresh mwanangu, sasa tukamwacha manzi mwanangu.
Hawezi akaiba hela afu hivi hivi.
Huo uongo. Anakuja anavujaje kibubu she?
Sasa hii wanangu, mimi ngoja nigeuke kwanza.
Au sio? Baridi mwanangu poa, si ngoja tuingie mtaani.
Uhakika mwanangu.
Nilienda hospitali na mafua kawaida, nikakutana na mrembo, moyo ukachanganyikiwa.
Poa mwanangu.
NJ Sofia, nesi wa roho na mwili, aliponitazama presha ikapaa juu kidogo. TXpopo akasema niko mgonjwa wa moyo, gome naye na umungu wa hisia, wote kwa zamu wanapata cheki, kumbe lengo lao ni kuona nesi mrembo. Oh minus, minus Sofia, dawa zako tabasamu na macho ya huruma. Oh minus, minus ndoto, nikija na vidonda natoka na mapenzi na mapenzi ya sindano ya moyo uko tanja njema. Samora kaangusha barua mapenzi kwenye drip. Roya akasema moyo wangu umekatika kidogo. Wanapigana kwa penzi la juju, lakini kila mara wanakutana reception wakirushiana dongo. Hapo daktari analia.
Nyie vipi? Mbona mmenuna hivyo?
Kwa hiyo ulikuwa unataka tucheke kwa raha gani? Wewe ulichotufanyia umeona ni kizuri?
Unajua shemeji, mimi nilikuwa na kuheshimu sana. Lakini kitu ulichokifanya sio cha kiungwana. Yaani umekuja geto tumekukaribisha. Tukakwambia jisikie kama upo nyumbani. Sasa we mbona umevunja kibubu? Yaani jisikie upo nyumbani ndio unavunja mpaka kibubu chetu. Hela tumewekeza muda mrefu. Oya, sisi tunachotaka mwambie wewe.
Sikia. Sisi tunataka hela zetu. Kilichotuleta hapa ni hela.
Ndio, usituangalie hivyo.
Usituangalie hivyo.
Sisi tunataka hela yetu.
Hatujaja kuangaliana hapa, mwambie hatujaja kuangaliana hapa, tunataka hela.
Mtaa mzima tunakutafuta wewe, yani sisi tunakutafuta wewe.
Toka mwaka jana watu tunaweka kibubu mpaka leo mtu anakuja anajipa. Sasa
Kwa hela gani sasa mlizokuwa nazo? Kibubu chenyewe kina 2600. 2600 nayo ni pesa jamani? Eh? Kwa pesa gani? 2600 ni pesa jamani? Eh?
Wewe unachukuliaje 2600? Sasa sisi tumekwambia jisikie upo nyumbani. Wewe unavunja sisi tunachotaka hela yetu. Tunataka hela yetu.
anajua maana ya uwekezaji huyu.
Uwekezaji mdogo mdogo, mwisho wa siku tuje tuwe matajiri.
Bakhresa alianza kuuza karanga.
Kwa 2600 ya kwenye kibubu.
Sikia, tuache maneno mengi. Hiyo hiyo 2600 ulikuta kwenye kibubu.
Tunaitaka.
Na kibubu chetu.
Na tuletee 2000 si ndogo, tuletee 2600 yetu na kibubu.
2600 yenyewe nishakula chips.
Oya, mimi nawaacha. Oya, wewe malizana naye. Mimi nachotaka hela yangu. Mimi nachotaka hela yangu. Malizana naye.
Na wewe sikia, mguu kwanza nilikuwa natoka nije kwako.
Hii? Uje wapi?
Huu mguu unakuja kwako.
Hii? Uje kwangu tena?
Kwako ndio.
Kwa hiyo umechukua kibubu, umevunja, umechukua 2600 yetu, umeona haitoshi, nataka uje tena.
Twende kwako.
Si utatuchukulia na nguo wewe sasa? Hii?
Samora kaangusha barua mapenzi kwenye drip.
Hapana.
Roya akasema moyo wangu umekatika kidogo. Wanapigana kwa penzi la juju, lakini kila mara wanakutana reception wakirushiana dongo. Hapo daktari analia, wahudumu wanacheka, vituko ni daily kama drama ya mtaa. Lakini NJ Sofia anabaki serious, kazini anapenda
Sikia basi bro mwanangu, twenzetu.
Semina unaenda wanawake.
lakini hawamwelewi.
Sasa wanawake vipi bro?
Mwanaume kabisa umetingwa eti unaenda kwenye semina.
Mimi si nimeshakuelekeza tunachoenda kukifuata kule mwanangu. Mbona uko unakunja mwanangu?
Wewe unaenda kumpata yule dem nesi au unaenda kwenye kumpata mafunzo kwenye semina?
Haya, wewe twenzetu mwanangu.
Yeah, mimi ni Jimo,
Mimi nafanya kwa sababu ya heshima yako wewe.
Twende.
sitaji dozi NESI Sofia akinicheki napona kwa machozi. Txpopo anajidai ananunua panado, mimi naenda hospital ndo maana niko bado. Umeteka roho zetu bila dawa wala sindano. Mapenzi haya si ya famasi, tunataka moyo wako,
Karibuni sana.
Karibuni.
Asante.
Asante. Karibuni sana, hapa ndio hospitali yetu. Karibuni mketi.
si dozi za bahati. Samu na Roya wanapenda kwa mchongo, sisi tunauma kweli, tunauma kwa moyo. Yeah.
Mimi nilimeza dawa bila kufika kwa daktari, nikapata tumbo joto hadi nikapiga selfie. Sofia nisaidie, Jimo ananizingua kila nikienda reception.
Jana mlituambia kwamba tuje hapa kwa maelezo zaidi, yani mlitupa maelezo na sisi tukaona tufike hapa ili mtupe semina zaidi, maanake pale jana ilikuwa ni haraka haraka tu, tulijitambulisha pia mkatukaribisha hapa. Kwa hiyo tukawa tunaomba mtuelezee.
Labda tungeanza kujitambulisha kwa majina. Kwa majina naitwa NESI Sofia kutoka hapa hospitali ya Mitano Tena. Ningependa na mwenzangu ajitambulishe kwa majina yake.
Habari zenu?
Sawa.
Salama.
Karibuni sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Daktari Akili, ni daktari katika hospitali hii ya Mitano Tena. Karibuni sana tuwahudumie.
Asante. Mimi hapa naitwa Jimo aka mtoto wa Mama Godi.
Na mimi naitwa Zamoo aka za moyoni.
Nimefurahi kujua majina yenu. Labda ningeanza na kuwapa madhara ya kutumia dawa bila kwenda hospitali.
Ndio, ndio.
Kwanza, unaweza yaani madhara hayo, naanza na la kwanza. Unaweza ukatumia dawa ambayo sio sahihi. Pili, itapelekea kifo. Alafu inaweza tena ikapelekea ugonjwa ushindwe kupona. Alafu cha nne, kuharibu kinga za mwili, pia kupoteza muda na fedha.
Samahani, kama kidogo.
Aya, madhara kama nilivyowaambia. Hivyo madawa ni muhimu, lakini usitumie kiholela holela. Inabidi upate kwanza ushauri kutoka kwa daktari ndio uanze kutumia dawa.
Sawa. Kwa hiyo inabidi tupate kwanza ushauri kutoka kwa daktari
Ushauri kwa daktari, maana unaweza ukatumia hata dawa ambazo sio za huo ugonjwa, ambazo zitakupelekea kufa.
Kwa hiyo kumbe kuchukua haya madawa tunavyodai kwenye maduka ya dawa, kuchukua chukua dawa tu bila kupima sio vizuri.
Sio vizuri. Ndio hivyo unaweza ukajikuta unashusha kinga za mwili, ndio hivyo vifo vinatokea
Unasikia?
hadi kufa.
hadi kufa.
Kwa hiyo kumbe madawa haya ni sumu, lakini vile vile tiba.
Tiba.
Oh.
Kwa hiyo ni vyema kufuata kwanza ushauri wa daktari ndio utumie dawa kuliko kutumia dawa kiholela holela. Basi ningependa kumkaribisha daktari aendelee na faida za kuja hospitali ndio utumie dawa.
Yaani huyu ndio aendelee kuongea. Huyu hatutomuelewa. Endelea wewe mwenyewe kuongea.
Sawa, nitaendelea.
Faida ya kwanza, kujua afya yako vizuri. Pili, kutumia dawa sahihi. Na tatu, kupata matibabu sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo ukifuata hivyo afya yako itakuwa vizuri kuliko kwenda kutumia dawa hujui ya nini, unanunua tu utumie kwamba ya maumivu, kumbe huumwi hata, yani hujui unaumwa nini. Bora kwa uje hospitali.
Karibuni sana, na hii ndio hospitali yetu. Tutawapatia huduma mbalimbali kutokana na matatizo ambayo yatakuwa yamewakumba. Karibuni sana.
Asante. Kwa hiyo inatosha.
Yeah, mimi ni gmore, sitajidozi NESI Sofia kinicheki napona kwa machozi.
Karibuni tena.
Txpopo anajidai ananunua panado, mimi naenda hospital ndo maana niko bado. Umeteka roho zetu bila dawa wala sindano. Mapenzi haya si ya famasi, tunataka moyo wako, si dozi za bahati. Zamoo na Roya wanapenda kwa mchongo, sisi tunauma kweli, tunauma kwa moyo. Yeah. Mimi nilimeza dawa bila kufika kwa daktari, nikapata tumbo joto hadi nikapiga selfie. Sofia nisaidie.
Usianze kumtamani yule NESI wa kwangu yule. Yule wa kwangu na tena hapa, yaani hapa nishawaza wimbo mwanangu wa kumuimbia. Yule namwambia sikia sasa. Kama ningejua dawa ya mapenzi ningejifunga nisipende, maana kwangu yashakuwa subiri, kwa wenzangu nitende.
Bere tisa.
Sumu ya penzi ukishailamba, hata kwa maziwa huwezi kupona.
Sumu ya penzi umeshailamba, hata kwa maziwa huwezi kupona. Sumu ya penzi umeshailamba, hata kwa maziwa.
Sumu ya penzi ukishailamba, hata kwa maziwa huwezi kupona.
Aha,
Yeah,
Ehe.
sio kama ninakuka.
mimi ni gmore, sitajidozi NESI Sofia kinicheki napona kwa machozi. Txpopo anajidai ananunua panado, mimi naenda hospital ndo maana niko bado. Umeteka roho zetu bila dawa wala sindano. Mapenzi haya si ya famasi, tunataka moyo wako, si dozi za bahati. Zamoo na Roya wanapenda kwa mchongo, sisi tunauma kweli.
Wewe vipi mwanangu?
Wewe ndo vipi mwanangu?
Wewe huku unaenda?
Mimi naumwa.
Unaumwa nini wewe? Huku unaenda uzione hospitali zote hizi mpaka uende hospitali?
Oa, wewe ndo najua ulichokifuata.
Acha mwenge. Acha. Wewe mwenyewe unajua ulichokifanya. Oya, kama unaenda kwa issue yule NESI mimi demu wangu.
Demu wako wapi? Mimi yule ndo ananikubali mimi.
Uache mawenge. Mfate pale ana risiti ya mapenzi na mimi tayari.
Sasa twende afu tuone nani atamkubali nani.
Oya jamaa, acha maenge yako.
Twende afu tuone atamkubali nani.
Acha maenge yako.
Twende.
Ndakutoa nywele za kichwani niweke unyanya.
Twende. Twende.
Lakini huyo gmore nafanya kweli, na txpopo yuko busy na paniki. Umeteka roho zetu bila dawa wala sindano. Mapenzi haya si ya famasi, tunataka moyo wako, si dozi za bahati.
Mbona vitu ambavyo havieleweki kabisa? Sisi ndugu ni.
Oye. Kwa mwanangu, mbona mimi nakuheshimu? Sasa huyu unaniletea wa nini?
Blaza, blaza tulia kwanza.
Usiniambie blaza, usiniambie blaza.
Hivi vitu blaza, hebu ngoja blaza, kaa hapo kwanza.
Hamna blaza wala sister wala shemasi hapa Huyu wa nini mimi?
Hebu ngoja nisikilize mimi. Blaza mimi tunaheshimiana mimi na wewe.
Ehe.
Basi nisikilize mimi. Blaza vipi? Msigombane nyinyi, yule demu ameshatoka. Kwanza alikuwa field pale. Alikuwa anafanya field ametoka, amemaliza ametoka. Sasa nyinyi mnagombana. Nyinyi ni ndugu sasa hizi. Mnagombana nini sasa? Wewe una namba yake wewe?
Wewe unajua namba yake sina.
Wewe una namba yake?
Sina. Ameondoka.
Sasa yuko wapi? Sasa nyinyi mnachogombana nini? Mnagombania nini sasa?
Lakini huyu alizingua bro, seriously.
Ni sahihi alizi.
Wewe uwezekani mimi nimehangaika huko NESI. Unajua mimi nilivyoenda kumtongoza niliongea kauli gani pale?
Wewe ndo umehangaika, mimi nimehangaika. Yaani mimi toka kitambo nimemjua muda yule.
Mimi unaona bado analeta ubishi, unamwona?
Kwa hiyo bado mnagombana. Subiri, subiri.
Mimi nimesoma dictionary kukaili misamiati nikamtongoze kwa Kiingereza, yeye anaanza kuleta uhenge hapa.
Basi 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 sawa, yaishi. Nyinyi ni ndugu, nyinyi sasa hivi mpatane kwa sababu yule ashaondoka.
Sisi ni ndugu.
Kwanza sasa hivi inawezekana asiwe hawajui hata kuwajua cha kushangaza. Unaona? Kwa pale yuko mlinzi, amebaki tu mlinzi pale na namba yake. Mlinzi mwenyewe usikute hana namba yake yule demu, hana namba kabisa pale. Kwa hiyo utaenda kuongea na mlinzi pale utamwambia nini? Nataka namba yule. Ifike mahali nyinyi wenyewe mnaelewana nyinyi.
Yaani unajua nini bro? Mimi ndo maana nimeamua tu tufanye tu upisi. Unajua hata shetani inabidi akaombe msamaha kwa Mungu ili mambo yawe sawa.
Sahihi.
Kwa sisi tusigombane kwa yule kwa sababu ameondoka, sisi hapa inabidi tubaki na peace and love yetu.
Undugu wenu lazima uendelee pale pale. Kwa nini mgombane nyinyi ndugu?
Yeah.
Na yule ni mgeni ashaondoka.
Blaza alikuja kanielezea, ni tumeenda nimehakikisha kweli ameondoka, tumeulizia pale. Kwa hiyo yani inabidi sisi tupatane.
Cha kushangaza wewe una namba yake, huyu hana namba yake, mlinzi hana namba yake. Haya, mtawasiliana nini? Na kama nyinyi mnagombana nini? Nyinyi mnakuwa mnagombania nini sasa?
Sahihi.
Mkiulizwa mnagombania kwa sababu gani?
Lakini akija kurudi wangu.
Akirudi wa kwangu akoko wapi?
Unamuona?
Basi sikia, iko hivi. Akirudi tutajua tufanyeje. Sasa hizi tumalize, nyinyi ni ndugu sasa hizi. Akirudi tutajua tufanyeje, basi yaishi.
Yeah.
Sahihi.
Sawa, sawa. Basi.
Hapo sahihi.
Hayo ndio maneno, huo ndio wanaume sasa. Yaani hapo ndio mmeonyesha ugentleman.
Yeah.
Umeona?
Minus My nurse, Sofia, dawa zako ni tabasamu na macho ya huruma. Oh, my nurse, my nurse, wa ndoto nikija na vidonda natoka na mapenzi na mapenzi yeah. Ya sindano ya moyo hojanja. Zamora kaangusha barua ya mapenzi kwenye drip. Roya akasema moyo wangu umekatika kidogo. Wanapigana kwa penzi la juju, lakini kila mara wanakutana reception wakirushiana dongo.